الحمد لله، الحمد لله رب العالمين الذي خلق الخلق بقدرته ودعاهم لعبادته، واشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أيها الناس عباد الله، enyi watu waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na amani mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, na kuhusieni na kuhusia nafsi yangu kuna swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika wamefaulu wale wote ambao wamemcha Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu Islam, inshallah biidhnillah siku ya leo unwani ya khutba yetu natadhakar fima kataba Khalid ibn Walid, tujikumbushe au tuangalie nini aliandika sahaba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hina arsala risalata inda Malik al-Furs, pale alipotuma ujumbe kwenda kwa mfalme aliyekuwa akikaa katika nchi ya Al-Furs. Aliandika nini kumtumia sahaba huyo? Khalid ibn Walid aliandika ujumbe, ujumbe huo uweze kwenda kwa mfalme. Ayuha nasu ibadallah, enyi watu waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, i'lamu anna Khalid ibn Walid, eleweni ya kwamba Khalid ibn Walid aliandika ujumbe. Falamma kataba hadhihi risala, alipoandika ujumbe huu, arsala ila Malik al-Faris, ujumbe huu akautuma kwa mfalme aliyekuwa akikaa katika nchi ya Al-Faris. Wa kana yuhaddiduhu, ndani ya ujumbe huo Khalid ibn Walid alikuwa akimtishia mfalme huyo, wayundhiruhu anil kufri, na anampa tahadhari, anamuonya kunako na dini ya kikafiri. Qala lahu fi risalati, Khalid ibn Walid anasema katika ujumbe huo kumwambia mfalme huyo, aslim taslam, ewe mfalme ambaye unakaa katika chini ya dola ya Kiislamu, silimu ili uweze kupata amani. Au idfa'il jizya, ikiwa utakubali kusilimu toweni kodi. Wa illa fala talumanna illa nafsak, na ikiwa ni kinyume na hivyo basi usije ukailaumu nafsi, usije ukajilaumu isipokuwa ilaumu nafsi yako. Faqad jituka biqaumin yuhibbuna almaut, kwa hakika nimekuijia na watu ambao wanapenda umauti, kama antum tuhibbuna alhayat, kama vile ambavyo nyinyi mnapenda uhai, mnapenda kuishi. Khalid ibn Walid anamwandikia ujumbe, anamtumia ujumbe mfalme, anampa tahadhari, anampa onyo kunako na dini ya kikafiri. Anamwambia ikiwa madamu unakaa chini ya dola ya Kiislamu basi toweni kodi, ikiwa utatoa kodi basi usije ukajilaumu isipokuwa ilaumu nafsi yako. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni mwa neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala katuneemesha sisi waja ni neema ya Uislamu. Neema ya Uislamu ni miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha sisi waja wake neema nyingi. Qala Allah, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Allah anatuambia ndani ya Qur'ani, ikiwa mtahesabu neema za Allah subhanahu wa ta'ala hamtoweza kupata idadi yake, hamtoweza kudhibiti idadi yake. Lianna ni'matallahi kathira, kwa sababu neema za Allah subhanahu wa ta'ala ni nyingi mno. Miongoni mwa neema, katika neema hizo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala katuneemesha ni neema ya Uislamu. Eleweni enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, Ya kwamba Uislamu ni neema, ni neema iliyokuwa kubwa katika neema ambazo ni kubwa. Yaqulu Rabbuna subhanahu wa ta'ala, anasema subhanahu wa ta'ala, alyawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimekamilisheni dini yenu. Ay akmaltu lakum dini alislam, bimaana nimekamilisha dini yenu ya Uislamu, bitaqiqi nusra, kwa kuhakikisha nusra ambayo inapatikana ndani ya Uislamu, wa itimami sharia, na kutimiza sheria ambayo inapatikana katika Uislamu huo. Wa atmamtu alaykum ni'mati, Allah anaendelea kusema kwamba na nikatimiza na nikatimia na nikatimiliza. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nikatimiza juu yenu neema yangu. Ay bi ikhrajikum min adh-dhulumati al-jahiliya, nimetimiza neema yangu kwa nyinyi kwa kuwatoa katika kiza cha ujinga, ila nuri al-iman, na kuwaelekezeni katika nuru ya imani. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye kusema katika aya hii, waraditu lakumul islam dina, na nikaridhia kwa Uislamu ndo dini ya haki, kwa Uislamu ndo dini yenu. Hivyo basi falzamu, lazimianeni na Uislamu huo, wala tufariqu, wala msifarikiane ndani ya Uislamu huo, msitengane katika Uislamu huo. Kunu jamaatan wahida, kuweni na umoja katika dini yenu, kuweni kitu kimoja. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, eleweni dini ya Uislamu ni neema kubwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ni neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala akatuneemesha sisi waja wake. Inna hadha dinu lislam, kwa hakika dini hii ya Uislamu bada fi Makka, ilianzia katika mji wa Makka. Lam yu'min bihi illa alqalil, watu wengi hawakuiamini isipokuwa wachache sana. Wa akthara alkhalqi adu, wengi katika viumbe wakawa ni wenye kuupinga Uislamu wanaopiga vita. Wa adhu nabii sallallahu alaihi wasallam, na akawa ni wenye kumudhi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa adha ashabahu, na akawa ni wenye kuudhi maswahaba zake. Alladhina aslamu, maswahaba ambao walisilimu kutoka katika dini ya kikafiri kuelekea katika dini ya Uislamu. Thumma intakala ila almadina muhajiran, kisha Uislamu huo ukahamia katika mji wa Madina uko kuama. Wakana ghariban aidan, na aliyakuwa Uislamu huko ni ugeni, na aliyakuwa Uislamu ni ugeni. Hatta kathura aluhu fil Madina, mpaka watu wakawa ni wengi katika Uislamu huo katika mji wa Madina. Wa fi baqiyati al-amsar, na miji nyinginezo. Fadakhala an-nas fi dini llahi afwaja, watu wakaingia katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala makundi kwa makundi. Fa awwalu kana al-islam ghariba baina an-nas, na mwanzoni Uislamu huo ulikuwa ni ugeni baina ya watu. Waliajili dhalika, na kwa ajili ya hiyo, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu yake, bada al-islamu ghariba, ulianza Uislamu aliyakuwa ni ugeni. Wasayaudu ghariban kama bada, Uislamu huo utarudi hali ya kuwa ni ugeni kama ulivyoanza. Fatuba lilghuraba, wabashirieni pepo wale wageni katika Uislamu. Qila man alghuraba ya Rasulullah, maswahaba akamuuliza Mtume aliposema wabashirieni wageni pepo katika Uislamu, wabashirieni pepo wageni katika Uislamu. Maswahaba akamuuliza man alghuraba ya Rasulullah, hawageni katika Uislamu ni wakina nani? Qala, akasema alladhina yuslihuna idha fasada an-nas min sunnati, wageni katika Uislamu ni wale ambao wanatengamaa pindi pale watu watakapokuwa wameharibu katika sunna zangu. Hao ndio wageni katika Uislamu, hao ndio ambao wana pepo katika, hao ndio ambao wamebashiriwa pepo. Ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, haula humul ghuraba, hao ndio wageni katika Uislamu. Wa hum ahlul istiqama, na hao ndio watu wenye msimamo. Alladhina istaqamu ala dinillahi, ambao wamekuwa na msimamo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wastaqamu ala ta'ati llahi wa rasuli, na wakawa na msimamo katika toa ya Allah na mtume wake. Wa ala salati wa zakat, na wakawa na msimamo katika swala na zaka, wa siyam na saum, wal haji na hija, wa sairi umuri din, na mambo yote ya dini. Haulai humul ghuraba, hao ndio wageni fi dini Allah subhanahu wa ta'ala.
Katika dini Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio wageni katika dini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fatuba lilghuraba, wabashirieni pepo wale wageni katika Uislamu, yani aljanna wassaada lilghuraba, pepo na utukufu ni kwa ajili ya wageni wote katika Uislamu ambao wamekuwa na msimamo katika mambo ya dini. Hao ndio wageni na hao ndio ambao wameandaliwa pepo mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu ma sami'tum wastaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi farada alayna ta'alluma shara'i al-islam wa ma'rifati al-mu'amalati wa fasidiha لتعريف الحلال والحرام، وجعل مصير من علم ذلك وعمل به الخلود دار السلام. واشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له. أيها المسلمون عباد الله، تعلموا الإسلام، فإذا تعلمتموه فلا ترغبوا عنه، وعليكم بالصراط المستقيم فإنه هو الإسلام، ولا تتحرفوا عن الصراط يمينا ولا شمالا، وعليكم بسنة نبيكم وإياكم هذا الهوى. Enyi Waislamu waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, jifunzeni dini yenu ya Uislamu. Mtakapokuwa mshajifunza Uislamu, mshajua nini maana ya Uislamu, mshajua yale yote ambayo yanatakikana katika dini ya Uislamu, fala targhabu anhu, basi Uislamu wa msiuchukie. Wa alaikum bisiratil mustaqim, nashikamaneni na njia iliyonyoka. Fa innahu huwa alislam, kwa hakika huo ndo Uislamu. Wala tataharafu ani sirati yamina wala shimala, na wala msipinde katika njia ya kulia wala kushoto. Wa alaikum bisunnati nabiyikum, nashikamaneni na sunna za mtume wenu. Wa iyyakum hadha alhawa, na ole wenu kunako na mambo yenye kuzusha, na ole wenu kunako na haya matamanio katika dini ya Uislamu, katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha tuwe kitu kimoja katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wala tusifarikiane katika dini hiyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, bimaana amanu billahi rabba, mmeamini ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio mlezi, wa bi Muhammadin nabiyan wa rasula, na mkaamini ya kwamba Muhammad ni mtume na ni mjumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mkaamini ya kwamba Muhammad ni nabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni mjumbe wake, wa bil islam dina, lakini vile vile mkaamini ya kwamba Uislamu ndio dini ya haki, mkaamini ya kwamba Uislamu ndio dini ya ukweli kutoka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye kusema udkhulu fi silmi kafa, ingieni nyote kwa ujumla katika dini ya Uislamu. Ay idkhulu fi jamii sharai alislam, ingieni katika sheria zote za Uislamu. Amilina bi jamii ahkamihi, mkiwa ni wenye kufanyia hukumu zake zote. Wala tatruku minha shay'an, na wala msiache kitu chochote katika dini, msiache kitu chochote katika sheria hizo, katika hukumu ambazo zinapatikana katika dini ya Uislamu msiziache, bali shikamana nazo. Wala tattabi'u khutuwati, Allah Subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema wala tattabi'u khutuwati shaytan, na wala msifate khutuwati shaytani, vinjia vya shaytan. Innahu lakum aduwwun mubin, kwa hakika shaytani huyo ni wadui wa wazi kwa nyinyi. Ai yani bimaana wala tattabi'u turuqa shaytan, na wala msifate vinjia vya shaytan. Fima yad'ukum ilay, kwa yale ambayo anakuitieni min almaasi, katika maasi. Innahu lakum aduwwun dhahira, kwa hakika shetani huyo kwa nyinyi ni adui wa wazi. Aladawa, mwenye uadui. Fahadharu, basi jitahadharisheni naye kunako na shetani huyo. Enyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Inna hadha alislam, kwa hakika hii dini ya Uislamu, wa tariqullah subhanahu wa ta'ala, ni njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna nabiya sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala khatta li ashabihi khattan, siku moja aliwachorea mistari maswahaba zake. Faqala lahum, akawaambia hadha sabilullah. Khatta li ashabi khattan, Mtume Muhammad aliwachorea maswahaba zake mstari, vijimstari. Faqala lahum, akawaambia hadha sabilullah, hii ndio njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma khatta khututan an yaminihi wa an shimali, kisha akawachorea vijimstari upande wa kulia na upande wa kushoto. Faqala lahum, akawaambia hadha subula mutafarriqa mutafarriqatun ala kulli sabil minha shaytan, hivi vinjia ni vinjia ambavyo vyenye kutofautiana ndani yake, kila kinjia hicho kuna lingania shetani, yani kila kinjia hicho ndani yake shetani alingania. Yadi'uhu ilaihi, kinjia hicho ndani yake shetani anakuiteni kwacho, basi msivifate vinjia hivyo. Thumma qara qawlu Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akasoma kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna hadha sirati mustaqima, ya kwamba hii njia yangu ambayo imenyoka, fattabi'uhu, ifateni, wala tattabi'u subla, na wala msifate vinjia njia, fatafarraqa bikum an sabili, vitakutoweni katika njia yangu. Fatafarraqa bikum an sabili, vitakutoweni katika njia yangu. Dhalikum waswakum bi, huwa ni usia na kuhusieni kwayo, la'allakum tattaqun, ili muweze kuwa wacha Mungu. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, tushikamane na Uislamu, tushikamane na dini yetu ya Uislamu, na wala tusipinde katika dini hiyo. Tushikamane na njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani njia hiyo ndiyo njia ambayo imenyoka na njia ambayo itatupeleka mbele kwa moja kwa moja mpaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma taqabbal salatana, taqabbal du'ana. Allahumma thabbit qulubana ala at-taqwa wat-tauhid. Allahumma thabbit qulubana ala as-sunnah was-sam'i wat-ta'a. Allahumma ba'idna 'an ash-shirk wad-dalalah برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على آله وصحبه أجمعين.